Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia mambo 10 yanayozidisha riziki. Mambo 10 ambayo mimi na wewe tukiyafanya basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuzidishia riziki na riziki zetu zitakuwa na kheri na baraka. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike na kushare video zetu. Na kwa mtazamaji wangu wa TikTok usisahau kunifollow. Naam, ndugu zanguni watazamaji, wanawachuoni wanasema jambo la kwanza katika mambo yanayozidisha riziki, iqamatu salati bitadhimi. Jambo la kwanza wanasema ni kudumisha swala kwa heshima, kwa kuzitukuza. Yani sio unaswali alafu unazini, unalewa, unaongopa. Zile swala zinatakiwa zitukataze madhambi, ndio kuzitukuza swala. Kwa hivyo jambo la kwanza iqamatu swala, kudumisha swala. Na hapa zinakusudiwa swala za faradhi, swala za lazima kama swala ya dhuhuri, alasiri, magharibi, ishai na swalatul fajri. Kwa hivyo jambo la kwanza wanasema iqamatu salati bitadhimi. Naam, lakini jambo la pili wanasema albukuru almubaraka, kuamka mapema ni miongoni mwa mambo yanayozidisha riziki. Kuamka mapema, ndugu yangu, usiwe na dasturi ya kuchelewa kuamka. Maana kuna watu unakuta mtu anaamka saa 3 asubuhi, mwingine anaamka saa 4, saa 6, saa 8. Kuchelewa kuamka katika hali kama hizo kunazuia riziki. Ukitaka Allah akuzidishie riziki zako, amka mapema. Naam, lakini jambo la tatu anasema bastul wajhi. Jambo la tatu bastul wajhi, kukunjua uso, kunjua uso wako, tabasamu, usihuzunike. Miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya Allah atakuzidishia riziki ni kutabasamu. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu katika uso wa ndugu yako ni sadaka, lakini kadhalika kunazidisha umri. Naam, hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne wanasema wanawachuoni wa dini yetu ya Kiislamu, ghasulul awani, kuosha vyombo. Osha vyombo ndugu yangu mtazamaji, ulivyolia chakula, kwa sababu kuosha vyombo ni miongoni mwa mambo ambayo tukiyafanya Allah atatuzidishia riziki, tena zitakuwa za halali na baraka. Naam, jambo la tano wanasema tibul kalami, maneno mazuri. Maneno mazuri ni sadaka. Maneno mazuri yanazidisha umri, bimaana ya kwamba usidanganye, usitukane, usisengenye, sema maneno mazuri, Mwenyezi Mungu atakuzidishia umri. Hilo ni jambo la tano kwa maelezo ya wanawachuoni wa dini yetu ya Kiislamu. Lakini jambo la sita wanasema kansul finai. Kansul finai maana yake ni kufagia uwanja. Ukitaka Mwenyezi Mungu akuzidishie riziki, kuwa na dasturi ya kufagia uwanja wako. Asubuhi umeamka, umeshaoga, umeshaswali, umeshaosha vyombo, ama kama umeshaviosha usiku, basi hakikisha unafagia uwanja wa nyumba yako. Naam, jambo la saba, swalatu duha. Wanasema wanawachuoni ni kuswali swala ya duha. Kuswali swala ya duha ni miongoni mwa mambo ambayo yanazidisha riziki. Na jambo la nane, hudhurul masjida qabla al-adhani, kuhudhuria msikitini, kufika msikitini kabla ya adhana. Ukiwa na desturi kama hiyo ya kufika msikitini kabla ya adhana, bimaana ya kwamba kuwahi msikitini kabla ya adhana, ukiwa na dasturi kama hiyo ndugu yangu mtazamaji, Mwenyezi Mungu atakuzidishia riziki na riziki zako zitakuwa za halali, hazina mashaka. Lakini jambo la tisa, wanawachuoni wanasema mudawamatu ala taharati, mudawamatu ala taharati, kudumu na udhu.
Kudumu na udhu. Ukitaka Mwenyezi Mungu akuzidishie riziki, Mwenyezi Mungu akupanulie riziki yako iwe pana, upate riziki kwa wepesi kwa njia za halali, basi kuwa na desturi ya kudumu na tahara, kudumu na udhu. Usikae na janaba, ndugu yangu mtazamaji. Umetoka kufanya tendo la ndoa na mke wako ama mume wako, hakikisha unaoga janaba, kwa sababu mudawamatu ala tahara, kudumu na udhu ni miongoni mwa mambo ambayo yanazidisha riski. Hilo ni jambo la tisa. Lakini jambo la kumi wanasema wanawachuoni, qauluka astaghfirullah wa atubu ilaihi. Jambo la kumi ni kusema astaghfirullah wa atubu ilaihi, na kuomba Allah msamaha na narejea kwako. Mi'ata marratin, mara 100, ukiwa na dasturi ya kusema astaghfirullah wa atubu ilaihi kila siku, mi'ata marratin, mara 100, Allah atakuzidishia riziki. Na hayo anathibitisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man lazima al-istighfaru ja'ala Allahu lahu man lazima al-istighfaru razaqahu Allahu min haythu la yahtasib, rawahu Abu Daudi. Mtume anasema mwenye kudumu na kumwomba Allah msamaha, basi razaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu atampa riziki min haithu la yahtasib, katika hali ambayo hakuitarajia. Kwa hivyo jambo la kumi, qauluka astaghfirullah wa atubu ilaihi, kumwomba Allah msamaha. Ukiwa na desturi ya kusema maneno haya astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, Mwenyezi Mungu atakuzidishia riziki. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.